Kwani kosa langu sijui, sijui. Nimekosa nini sijui, sijui. Kwani kosa langu sijui, sijui. Nimekosa nini misielewi. Hadithi, hadithi na hadithia, hadithi ya penzi langu kilichotokea. Hadithi, hadithi na hadithia, hadithi ya kijiwe namba itakavyotokea. Hadithi, hadithi na hadithia, hadithi ya kijiwe namba leo kitachotokea. E bana, leo nimekuja zangu huku Manchester kupiga story na wazazi wa mzazi wa Don Breezy. Nadhani nilivyokuwa nikianza tu ulikuwa unajaribu kunielewa, lakini huwezi kujua nini nataka kumaanisha na kukwambia. Sasa basi, ungana na mimi kwenda kusimuliwa hii story ya Don Breezy au kuhadithiwa hii hadithi ya Don Breezy kutokea ukuaji wake mpaka ambapo pale amefikia. Mimi naitwa Sleazy Hitmaker. Unaweza kuungana na mimi kupata story hii kwa pamoja kupitia 07 46 09 06 57. Usitoke, hii ndio Kijiwe Namba, pindi la mambo moja la vijana la Uswahilini, uswazi kabisa. Mimi naitwa Sleazy Hitmaker. Njoo mwanangu Mwita Magari, njoo huko. Hongera na kongore kwa wewe ambaye umejivunia na kujizolea tuzo pointi 10 za kukuhakikishia unatimiza pointi 60 za kuitazama Kijiwe Namba. Na hii ni Mchape imefunguka hapa leo. Nilikwambia kabisa kwamba nitakuwa kwa surprise kubwa sana au kwa mshangao mkubwa sana kwa wewe ambaye utakuwa unatutazama na kutusikiliza. Nimefika hapa nyumbani kwa wazazi wa mwanamuziki Don Breezy. Sasa mengi ambayo tunatakiwa kuyatambua na kuyafahamu tutajua hapa ukuaji wa Don Breezy mpaka kufikia alipofikia na mpaka sasa hivi Tanzania wengi wanamfahamu na anaendelea kuwaburudisha katika namna tofauti tofauti. Mimi napenda kuanza sai kwa sababu ndo kila kitu. Mama, heshima yako.
Asante mwanangu.
Sogeza kidogo mic hapo mbele yako.
Asante mwanangu. Karibu sana.
Nashukuru kwa kutambulisha tu nilisema kwamba ni wazazi wa Don Breezy, lakini pia unaweza kujitambulisha pia hata kwa majina ama wewe, mimi ni mzazi wa fulani na fulani, ili Watanzania pia wapate kukufahamu.
Mimi mzazi wa Doni au akiitwa mwenyewe Shafii, mimi ndo mama yake mzazi niliyomzaa, na huyo hapa aliyokuwa pembeni ni baba yake.
Mama, unataka kumaliza kabisa, mpe basi nafasi sasa. Mama anataka kumaliza kabisa, Faza chukua mic yangu hiyo. Faza, heshima yako bana.
Asante sana.
Mama anataka aondoe uwepo wako kabisa hapa. Watanzania wapate kukutambua. Mimi nimekwisha kuwaambia kwamba ni familia ya Don Breezy, kwa maana ndo wazazi wake. Lakini pia Watanzania pia na wewe wakusikie mwenyewe kwa kinywa chako.
Mimi naitwa Mzee Ngaona. Ni familia au ni baba wa mwanamuziki wa Singeli Don Breezy kama anavyojiita mwenyewe kimziki.
Doni.
Lakini kwa jina la kuzaliwa anaitwa Shafii Ngaona.
Yaani na ukitazama hii sura ya Mzee Ngaona hapa, yani unamuona kabisa huyu hapa ndo Don Breezy mwenyewe. Uliamua kujitolea kopi wewe na kumnyima mama.
Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyotaka. Kwamba aje kinamna gani, aje kwa sura ya mama au sura ya baba.
Wanasemaga mtoto akiwa mdogo sana kuna sura anakuwa anatafuta, anaanza kwa mama, kwa shangazi, kwa babu, kwa mjomba, kwa baba, lakini baadaye anajipata kwenye sura moja ambayo inakuwa ndo utambulisho wake. Vipi kwa Don Breezy alivyoanza, alianza kutafuta sura ya nani mpaka kujifikia leo amekuwa ndo kopi ya Ngaona?
Mimi naona akiwa mdogo utasikia na wanasema kwamba huyu sura kama mama, kama mama, lakini baadaye uko mbele na kuja sura ya baba.
Kwa alianza sura ya mama. Sawa, mimi nataka uniambie Faza, maanake hii ni Mchape, tunataka tuchapane maswali kidogo hapa. Nataka uniambie wakati anakuwa Don Breezy kwenye kufikia makamu ya kuanza kuelewa ili baya ili zuri, cha kwanza kabisa ulianza kumwambia kitu gani ili aweze kujua Tanzania au wazazi na jamii inahitaji mtoto akue katika malezi gani na makuzi gani zaidi?
Kama inavyokuwa inavyoeleweka mtazamo wa familia ya mzazi, mwanawe wakati wote lazima atamuasa kuwa awe na malezi mazuri, kukaa vizuri na vijana wenzie kuanzia mashuleni huko waliko mpaka alivyomaliza shule. Lazima uwe na tabia mzuri, usitukane watu. Kila mtu mdogo mkubwa umuone kama ni mtu wa kawaida. Na ndio watu watakupenda. Lakini matusi, sijui ugomvi mtaani nini itakuwa haipendezi. Hayo ndio nilikuwa namwambia kijana wangu.
Mama, chukua maiki hapo. Nataka uniambie kesi gani iliwahi kuletwa nyumbani kwako, baba hayupo, mama ndo amekutwa, ambao amewahi kuifanya Don Breezy kwa wakati huo akiitwa Shafii. Kesi gani ambayo mbona hii tabia mwanangu hana na imekuwaje imekuwa nayo na uliitatua vipi?
Ya, mtoto akikua, tusema ukweli, mtoto mazingira ya mtoto anahuruka kila huruka, na ndo makuzi ya mtoto. Unaweza kaletewa kesi mzazi ukasema, mbona mimi mwanangu mazingira hayo hana? Leo imekuwaje fadhaa kama hujui leo ndo kafanya mwanao. Kwa hiyo wewe kama mzazi inabidi mrudi tu mwanao, ndio tabia sitaki ijirudie. Kama ndo mwanzo iwe ndio mwisho. Sitaki tena kuleta mtu hapa kesi ya aina kama hiyo, sitaki. Unaona, hiyo kawaida kwa watoto wanavyocheza.
Watu tunamtambua Don Breezy sana, lakini tunaamini anaweza kuwa na familia nyingine zaidi ya yeye kuwepo. Ni uzao wangapi kwako?
Yule pale mzao kama yeye mtoto wa sita yule.
Wa sita yule. Ambapo kuna dada, kuna kaka.
Kuna yani yule wamezaliwa makaka ndo wengi kuliko ni madada. Dada yao wanaye mmoja tu, walikuwa wawili, mmoja Mwenyezi Mungu amechukua, kwa hiyo amebaki dada mmoja.
Mmoja. Mungu ampe kauli thabiti huko alipo.
Amin.
Kitu gani ambacho unakikumbuka zaidi ambacho Don Breezy amewahi kukifanya wakati anaanza kujipambanua kwenye muziki wake, na wewe ukasema mwanangu, hapo hapo uliposimamia hapo, endelea kugongelea msumari, usilegelege?
Mwanangu kusema kweli mimi muziki kwa kweli sikuutambua, ila nimesikia tu vijana wenzao wanasema, sasa hivi Shafii anaimba, anaimba toka lini? Kwa sababu kwanza sikujua kwa yeye anaweza kuwa mwimbaji kwa kweli. Swala hilo sikulijua. Lakini naambiwa hivi, haiwezi kuimba bwana, anaweza wapi kuimba? Anaweza. Kweli Mungu kamjalia kweli anaimba. Unaona mpaka hivi leo anaimba, tumepambania pambania hivyo hivyo. Kwa hiyo kidogo ndo hivyo hivyo, lakini kwa kweli mimi katika ndoto yangu ilikuwa sikujaipenda hiyo kazi, swala la muziki kwa kweli.
Kwamba ilikuja kama surprise kwako.
Yaani imekuja tu, lakini kwa kweli sikuipenda, na kitu sichokipenda ndicho kinakuona kinatawala.
Wewe ulitamani Doni awe mtu aina gani?
Yani mimi Doni nilitamani yeye awe mfano kama mwendesha magari au tengeneza magari, injini imebomoka yeye atengeneze, sijui nani sijui bifanyeje yafanye, au zingine zingine tu zozote, kazi tu zozote, lakini sio kwa muziki.
Engineer huyo. Ngoja kwanza mzee wangu, chukua maiki, mpokee mama hapo. Mimi nataka uniambie katika namna ambavyo Doni amekuwa akikua, na asilimia kubwa sana wazazi wa kiume mara nyingi inakuwa sio rahisi sana kuamini katika kile kitu ambacho anakifanya mtoto wake au kijana wake ama binti yake, kwa asilimia chache. Kwako wewe ulipoanza kujua kwamba Doni ameanza kufanya muziki, wewe kwako mapokezi yako, mama amesema kabisa kwamba yeye hakutamani awe mwanamuziki, lakini imekuwa basi amebidi apokee na apende cha mtoto. Kwako wewe ulitamani hasa Don Breezy awe nani?
Mimi mawazo yangu baada ya kumaliza shule nilijitahidi sana kumpeleka kama anavyosema mama yake mambo ya magari. Nimeshaenda nikamlipia kwenye magereji humo nini, lakini akawa akienda leo kesho haendi. Sasa ikaendaenda baadaye sasa nikaamua ye mwenyewe kaamua kwenda kwenye mziki. Nasikia tu anaimba, aimbe wapi? Mimi nimeshatupa hela yangu gereji. Leo kule haendi, anasema mimi naenda gereji, kumbe anaenda studio.
Aenda studio.
Anaenda studio mpaka kaanza kuona sasa, kumsikia sikia tu kwenye mapikipiki humo. Anaambia bwana mwanao huyo. Mwanao huyo, mpaka leo ile level aliyofikia. Basi tunashukuru Mwenyezi Mungu pamoja kwamba hajafikia mbali.
Yawezekana ulikwazika ulipokuwa unasikia mwanao ni mwanamuziki anaimba, lakini wewe umesha
Sikukwazika sana kwa sababu nilijua kwamba yeye si ndo ameamua. Ameamua kuchagua hilo. Nikasema basi mwacheni, pengine ndio kipaji chake. Na ndio maisha yake huenda yatakuwa hapo.
Vipi kwenye pesa uliokuwa kuitoa mwanzo ili mwanamuziki kabla hajakuwa mwanamuziki apambane kuwa garage, au kumuita chini, bwana nimesikia unaimba sasa na mimi hela yangu nishapeleka garage?
Nilimuita nikamwambia, akanambia bwana mimi mambo ya gereji sitaki. Wewe niacheni mimi mwenyewe ninakokutaka. Unaona? Na kweli bahati nzuri mama mtu huyu ndo alikuwa anampambania kwenye mambo ya muziki. Sasa mwishoni nataka hiki, anatoa hela yake 50, 60, 70 na kwenda kujiendeleza.
Mama kwanza kabla ya yote kwanza baba mpe maua yake mama. Mpe maua yake, umpe sifa zake. Kama yeye aliamua kushikilia kipaji cha mwanae na akasimamia kwenye kila kitu, kwa sababu mimi hili Doni alishakusha kuniambia kwamba, na wakati tulikuwa pale kibazangu kina banda pale kama hivi kijiwe namba, akaniambia mama ndo anatoa sana. Hii wewe kujisikia uchungu kwamba mama ndo anatoa sana.
Mimi baada ya kukataa kule sikuwa najihusisha tena na mambo ya muziki. Kwa kusema kweli mama mtu ndo amejipambanua kweli, anatoa hela yake 90 laki nini anampa mwanawe. Unaona? Anacheza michezo huko anampa mwanawe. Naambia hiyo unaitupa. Naambia Mungu mwenyewe ndo atakayejua. Na kweli mpaka leo
Asa subiri bwana, vipi katupa hela au kawekeza?
Sasa hivi najua naona kwamba mambo yanaenda vizuri. Yeye ndo kawekeza kuliko mimi.
Wewe unataka kuwekeza na mimi naamini atakununulia gari kwa sababu unataka awe mtu wa magari, na mimi atakununulia tu gari siku moja panapo majaliwa.
Mwenyezi Mungu ndio tunaomba. Naomba aendelee na mziki wake, na sisi tuko pamoja na yeye, hatumkatishi tamaa. Kwa sasa hivi hapa alipofikia, na tunahimiza aendelee na mziki wake.
Na mziki wake. Mama, hichi ulichokuwa umekipanda kwenye ukuaji wa Don Breezy, maana mimi nishaanza kumuita hivyo Don Breezy, siwezi kumuita jina lake ambalo wewe umempatia.
Ndio.
Sisi watu wa muziki.
Ndio.
Uliamini siku moja kwamba Don Breezy atarejesha hata kile kidogo ambacho wewe umekuwekeza kwake?
Kwa yani mtoto unavyomsomesha mfano, umempeleka kazini, umempeleka wapi, unaamini ipo siku atakukumbuka. Sijui yeye mwenyewe kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, ndio anachoamua yeye kila kitu. Mimi alivyokataa kila kazi, alikataa kwa sababu maisha yake alikuwa kusema kama unavyojua maisha yetu ya kifukara yani. Hali yetu ikawa sio mzuri. Ikabidi siku moja nimuite, nikamwambia mwanangu, umeona hali ngumu toka ulivyolala, toka tumelala jana mpaka leo. Bora utafute kazi mwanangu ufanye. Kuliko nukukaa tu nalala tu ndani tu, kiamka kinachopatikana kiandazi kimoja tunagawana. Maisha haya mwanangu mpaka lini? Akasema hamna mama. Mimi nimeshaamua mimi kwenye mziki. Yaani kila nikilala nikiamka ndoto yangu iko kwenye mziki, nipate shida, nipate raha, lakini mimi ndoto yangu iko kwenye mziki. Nikamuuliza mziki unatoka lini? Nishatupa hela kibao. Mpaka sasa hivi naishiwa hela. Nikicheza mchezo mwanangu nikuangalia hela. Mziki wenyewe sioni kutoka. Sio ni nini? Mimi naona anazidi kudidimia. Anasema Mungu, we muombe Mungu mama. Ipo siku sio na jina. Nikamwambia sawa. Kama ndio ndoto yako hiyo basi inshallah Mwenyezi Mungu ataweza kuwezesha. Tukaishia hapo.
Kaishia hapo. Kabla hatujaenda mapumziko hapa, nataka uniambie wimbo gani wa Don Breezy ambao wewe unaupenda ukiusikiliza tu unakukosha kabisa?
Mimbo yake kwa kweli ni mingi, ila kuna mingine tena. Yaani kuna mwimbo huo nimeupenda sana, ila huo mwimbo aliutoa tu naona hajawahi sijausikia sikia kwa kweli toka sasa hivi anavyoibuka sijausikia. Kuna huo mwimbo aliuimba, yani mfano kama vile ana mke wake. Mke wake ana mtoto. Kwa hiyo akasema kibanda chetu kinavuja. Mtoto kala kwa jirani. Sijui mwisho Wa zamani sana huo.
Wa zamani sana huo.
Kwa kweli kile kipande kilinikumbusha mbali sana.
Kilikukumbusha mbali sana.
Yani ule mwimbo nimeupenda sana. Kuna siku moja nilimwambia yani mwimbo ilibidi mwanangu urudie, yani nimeupenda sana. Unanikumbusha mbali sana unavyoimba huu mwimbo. Unaona hiyo? Kwa hiyo ndo huo naupenda, na mengine mengine naipenda, lakini huo nimeupenda sana kwa kweli.
Umeupenda sana.
Sana kabisa.
Sawa. Endelea kutumia tuzo point zako ambazo unazitumia, kwa sababu hii ndio kijiwe namba na kuhakikishia wewe kuenjoy na kuburudika muziki wa Swahilini. Ili kuwa mchape, mama ametukumbusha wimbo ndo haukumbuki unaitwaje, na mimi pia itabidi nirudi kwenye library ya mwanamuziki kule kwenda kuutafuta, alafu tutaambizana kwamba ilikuwa ni wimbo gani. Mimi naitwa Sleazy Maker. Unao nafasi ya kuandika ujumbe wako mfupi kupitia 07 46 09 06 57. Tuandikie ujumbe wako mfupi wa maneno kusema kwamba hiki ambacho wamekitunza, hichi ambacho wamekilea wazazi wa Don Breezy, wewe unakionaje? Maoni yako tunahitaji sisi na tutaruka nayo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Tuendelee mapumziko mafupi, tukirejea tunarejea na kabali. Huku sasa tutakwenda kuzungumza huu muziki ambao sasa hivi Don Breezy anaufanya na kujiita President of Love, anajiita rais wa mapenzi, hapa mapenzi tu. Sasa tutajua wazee wao watatuambia inakuwaje kwenye hiyo mtoto wa kujiita hivyo. Usitoke.
Doni Duli Kibodi Kibodi. Mwenzenu napenda mapenzi mikuliko chochote, nikimpata wa kupendana naye wala sisi kirorote. Nimempa moyo wangu naye kanipa moyo wake, amenikubali na madhaifu yangu naye na madhaifu yake. Kwanza ikitokea siku moja moyo wake umeferi, basi nampa kwangu, tushasaini kwenye kitabu cha mapenzi, milele wa kwangu. Sijui alichelewa wapi, alichelewa wapi, alichelewa wapi kumjua alipo yeye, ndo nipo mimi, nilipo mimi ndo alipo yeye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Malaika wangu wa heri, sababu zangu mimi upewe, siku moja moja tutoke, pepo wa bahari utupepe, mbala mwezi njia yetu itumurikie. Wanataka kuharibu penzi letu washindwe, kumetoka ubavuni mwangu, ni lazima nikutunze baby, wewe ndo utamu wangu, wewe ndo habibi wangu. Hawajui umenikataza vingi mpenzi wangu. Alipo yeye ndo nipo mimi, nilipo mimi ndo alipo yeye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye. Nipo naye, natamba naye, navimba naye, mpaka sasa na enjoy naye baby. Ah, ah, Zesta Doni B.
Tumerejea na hii ni Kabari. Sasa hiyo bana, hii ni Kabari, tunaendelea kuzungumza na wazazi wa mwanamuziki Don Breezy, na hapa niko naendelea kumtafuta kwa maana ya mara ya mwisho nimezungumza naye jana kwamba bana brother, naenda location bwana, nataka ni shoot ngoma yangu asimamisha na nini vitu kama hivyo. Wazee wangu, wazazi wangu, mimi nataka mniambie, sasa hivi mwanamuziki tayari ameshapata nafasi. Kwenye kupata huku nafasi sasa, Watanzania wamemtambua, wanamsikiliza, wanamtazama, ametengeneza mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia. Kitu gani hasa ambacho sasa hivi unamwambia ili kuendelea kutunza umri wake, muziki wake, lakini pia kiujumla maisha yake yaende vipi kwa sasa hivi ambapo tayari ameshakuwa superstar?
La kumueleza mambo mengi tu.
Ndio.
Mwambie kwanza awe na heshima. Hicho cha kwanza. Unaona, amthamini asiyemjua. Unaona, amheshimu mkubwa, amheshimu mdogo. Heshima inahitajika.
Heshima inahitajika.
Popote anapokaa heshima inahitajika. Hata sisi wakubwa, lakini tunamheshimu mkubwa, unamheshimu mdogo.
Ndio utapoishi vizuri dunia hii.
Kuhusu hilo pia naona umeelezea kulikazia, baba alishalizungumza. Sawa. Sasa hivi hapa vijana wengi wamekuwa wakiimba miziki ya mapenzi, kuhusisha mapenzi, mahusiano ya watu wawili, wa kike kwa wa kiume, mume kwa mke. Na yeye anajiita rais wa mapenzi. La sasa nataka mniambie kwanza kwa yeye kujiita rais wa mapenzi, lakini pili ujumbe anaofikisha kwenye uimbaji wake wa mapenzi, kama wazazi mnauchukuliaje, mnaridhishwa nao, na kama hamridhishwi nao kitu gani ambacho mnaweza mkakizungumza hata kwa wanamuziki wengine kikawa kocha faida? Lakini pia kama ni la msingi pia wanavyoimba, kwa maana hawatukani, nini zaidi viongezeke? Na tukiambiwa mapenzi kama sisi vijana wa kileo, mapenzi yana maana gani hasa? Hapa baba pia utatusaidia vile vile. Naam.
Kuimba nyimbo za mapenzi na yeye kujiita kwamba rais wa mapenzi, sio mapenzi kwamba kama wanavyochukulia watu wengine kwamba sijui kupenda wanawake, sijui kupenda nini. Hapana. Mapenzi ni kumpenda kila mtu, mpenda mwanamuziki mwenzio, kushauriana kwamba hapa tunaendaje. Maana kuna wengine wanakuwa wewe kama unaendelea, mimi nakuwa na roho ya chuki.
Roho ya chuki.
Unaona? Lakini kama wewe una nini unaimba, mimi nakuuliza bwana, hapo wewe ulifanyeje? Fanya hivi hivi, ndio moja ya kupendana. Na mapenzi ni kwamba wengi inawatokea kwa kuhusu mapenzi. Wengi inawatokea kwamba hapa mimi napendwa, kumbe hapendwi. Kwa hiyo ile kama anafundisha, kama anawaasa watu wasipende sana mapenzi.
Wasipende sana mapenzi, waangalie yana maumivu yake.
Waangalie yana maumivu yake. Unaona? Sio yote mapenzi yanakwenda vizuri, hapana. Na yamewatokea watu. Kwa hiyo imekuwa kama fundisho, wanawafundisha watu.
Sawa sawa.
Leo amekuwa mwanamuziki, basi tena yeye yupo na mapenzi tu, hapana.
Na mapenzi tu.
Yeye anafundisha, na ndio maana wengi nakuta komenti zao wanasema, huyu bwana anagusa watu bwana, yaliyowatokea.
Yaliyowatokea.
Naona kwenye nini mitandao.
Mitandao. Na mzee huko pia upo kwenye mitandao huko? Usiniambie bwana.
Huwa napitia pitia tu. Unaona?
Usiniambie umemfollow mpaka Don Breezy.
Kwa hiyo utakuta wanasema, huyu bwana yani anatugusa watu wengine bwana, ametutokea hayo. Yani huyu anafaa kuwa. Sasa sio kwamba naongea yeye. Yani marafiki, wanachama, watu wanasema yani huyu kijana yani huyu anatugusa watu wengi.
Watu.
Inafundisha kwa kweli.
Mama, sisi vijana wa sasa hivi, kuna vijana wa kileo Gen Z wanaitwa na wale wa miaka, maana vijana hawa wa Gen Z wanaitwa watoto wa 2000 siku hizi.
Ndio.
Vitu gani ambavyo hawavifanyi kwa usahihi kwenye masuala mazima ya kimahusiano ambapo wasanii wengi wanazungumzia na ambavyo wewe pia vinakukwaza kwamba utamani hata kuviona katika macho yako?
Yaani sasa hivi kusema kweli watoto ni ujana mwingi, alafu wengi hawasikii ya wazazi. Unaona, wanasema ya wazazi yamepitwa na wakati.
Na wakati.
Unaona, sasa hivi wenyewe wanaita utandawazi. Kwa hiyo wengine ni utandawazi ndio kweli unawaharibu. Kwa sababu mtu hata kama akimkanya mzazi wake haelewi. Anaona, we mzazi we nini bwana, wewe ushapita na wakati bwana. Ushapita toka enzi ya babu huko na aleta leo. Umeona hiyo? Kumbe
Anapotea.
anapotea. Unaona? Baada kwenda njia ya kulia anaenda njia ya kushoto, baada kwenda njia ya kushoto anaenda njia ya kulia.
Mwanamuziki gani unatamani kijana wako ambaye ni mkubwa kwenye kiwanda cha muziki Tanzania aweze kufanya naye kazi, na akishakwisha kufanya naye kazi hiyo unaamini sasa pale basi kabisa kijana wako yani ameshafikia hatua ya kuwa mkubwa kuliko vile ambavyo unatamani?
Wanamuziki ninavyowasikia sikia ni wengi tu, wengine nawajua, wengine siwajui.
Wao unawajua kama yupi ambaye akifanya naye kazi?
Kama Diamond namjua, na wengine sijui akina nani, sijui wengine siwajui majina yao, lakini nawasikia kidogo wakubwa wakubwa. Natamani naye mwanangu afike kama hivyo.
Unatamani pia afanye kazi na Diamond Platnumz.
Afanye kazi naye, unaona, aishi naye vizuri, apate kauli zake, apate miko ya usanii yani. Miko ya usanii amwambie, kwa sababu mimi ni mtu mzima, mama yake. Narudia lile la mwanzo nilikuwa nasema muziki si upendo. Unajua sio muziki si upendi. Muziki unaopenda, muziki toka enzi hiyo, muziki upo na tulikuwa tunasikia toka sisi tuko wadogo mpaka tunakuwa hivi.
Nisichokipenda mimi kwenye mziki ni wale wanaoimba matusi, sijapenda.
Matusi.
Na kinachonikera hasa hasa mimi ni mtoto wangu wa kiume kusuka nywele.
Kusuka nywele. Na uzuri nimempata Banda hapa, Banda ipo hewani.
Yani kusuka.
Banda, ngoja mama. Banda.
Ndugu yangu.
Inakuwaje kaka?
Kama kaa ndugu yangu, vipi bro?
Bwana fresh, hapa nipo kwa mzee Ngaona hapa na bi mkubwa hapa tunakula interview Kijiwe Namba, upo live kabisa. Hapa napiga nao story hapa wazee wangu.
Ndio.
Lakini mama amezungumza jambo moja ambalo halipendezi yeye kwake, na sio tu kwa msanii mmoja bali kwa wasanii wote, lakini limekuwa gumu sana kwa kumuona kijana wake akisuka nywele.
Ndio.
Wewe kama moja ya wadau ambao wapo karibu sana, nimempigia Doni hapa, naona atakuwa amelala sababu alikuwa ananiambia ana shoot jana. Wewe ambaye upo karibu na Doni, unalizungumziaje hili ambalo bi mkubwa amelisema hapa?
Ndio. Kwanza naomba nimuombe radhi mama, sababu tunajua mazingira bi mkubwa wetu. Bi mkubwa wetu jua ana swali we. Sisi tumezaliwa katika familia ya Kiislamu, yule anaitwa Shafi Saidi Ngaona, yule anaitwa Ibrahim Baruku Bakari, umeshaona? Sote ni Waislamu, watu wa Kiislamu. Lakini mara kadhaa huwa anafanya hivyo, lakini huwa anaficha kwa kufunika kichwa, aidha anavaa kitambaa au kofia, kwa sababu tunajua mazingira nyumbani, na pia sisi watu wa Kiislamu pia si ni kioo kwa ndugu zetu wengine Waislamu. Kama watoto ambao wanataka kufanya muziki inabidi tuangalie sisi.
Sawa sawa.
Ila shida sisi tunatafuta riski bro, na mwenyewe unajua mazingira ya muziki. Muziki unahitaji muonekano, unajua kuna muonekano vingi, kuna kipara, kuna hivi. Kwa muda mwingine naweza nikasema kwamba sio kama tunapenda kuishi maisha yao, ila kwa sababu tumechagua industry ya muziki inabidi tuishi humo, na ndio maana dogo kila siku wakitaka kusuka lazima niambie bro nasuka. Akimaliza tu kurudi hapo nyumbani kwa mama ni lazima afumue. Asipofumua hapo lazima nitamfumua mimi ndani. Lakini aje kuja hapo ni mkubwa kamuona akiwa na nywele amesuka.
Alafu pia mzee Ngaona ananiambia yeye pia ameshakutana na comment kadhaa kwenye mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti wakimzungumzia kijana wake. Kumbe nilikuwa sijui bwana, kumbe mzee naye ni mtu wa mitandao bwana.
Bahati nzuri mzee wetu pia anatusupport, huwa anafuatilia kila hatua ambazo tunapiga. Unajua kwanza support inaanza nyumbani kabla washikaji pamoja na mashabiki, support inaanza nyumbani. Sisi tunashukuru Mungu, wazazi wetu wote wawili wanatupambania. Sababu huko tulipotoka tunajua wenyewe maisha tulipotokea. Si bro, hapo tulikuwa tunaitwa wezi hapo mtaani. Unajua sisi tunajitafuta na kujibalee hivi.
Hiyo umenipa nilikuwa sijui hiyo, umenikaba hapo, nilikuwa sijui hiyo.
Simba akishaitwa majina kibao kwenye makuzi, tunajua city watu wengi ambao tunaishi katika mazingira ya kawaida, watu waamini kwenye kufanikiwa. Mtu anapomwona Meja anasema kazaliwa vile, unajua Kwa hata Doni leo hii watu ambao walikuwa wanamuita mwizi, wanamuita nani, leo hii wanamrespect kwamba mtu hata mwanae anamwambia nataka uwe kama yule kijana yule.
Ndio.
Umeshaona? Ndio maana hata leo hii unaona kwa sababu tulikuwa tushinda kwa mtaani. Na Doni tangu avoenda unaona kama maskani imehamia mtaani, kwamba kila mtu kioo cha jamii wanamtazama kama hicho patatu kwamba dogo kafanikiwa kupitia muziki. Kwa watu wengi hapo wanaamini, yani sio Chalambe kwa ujumla inaamini, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini mafanikio yanatokea Chamanzi na sehemu nyingine na kadhalika.
Ndio.
Lakini leo hii mafanikio ya Dogo Janja naona hatua moja hadi mbili wanapiga akiwa nyumbani. Na hata leo hii katoka yupo nyumbani, wanaona kwamba yupo kwa sababu ya muziki, yupo labda kwa sababu kakamata, kaiba, kafanyaje, ni muziki ambacho anapata pesa yake kwa halali. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Hivi
Mashabiki wametupokea.
Hivi ile story ambayo ulikuwa umenisimulia ile wazee wanaijua kweli ile au tuiache tu?
Ile tuiache kwa sababu pia tulikuwa kwenye mazingira ya makuzi, lakini pia wazee wanaijua. Kwenye mazingira ya makuzi wakati tunakuwa.
Wazee
Wakati tunakuwa mazingira yalikuwa kwenye makuzi, kwa sababu sisi tunajua vijana tunakuwa na maskani.
Ndio.
Mtaani kwetu hapo mbele kama unasikia panaitwa Manchester, mbele sisi tunaitwa watu nje panda South.
Manchester.
Kwa yale mazingira magengeng, tumekuwa kwenye magengeng. Kwa huko magengeng sometimes kuna manoma yanatokea. Kwa familia inakuwa haijui, sababu hiyo watu wengi wanajua, ndio maana naweza kuhadisia haijui. Tunajua ni sisi ambao tumeishi na dogo. Ndio tunajua.
Sawa.
Kwa tunajua hiki cha ukweli, hiki cha uongo, ila bi mkubwa walikuwa wanafikishwa vitu vingi vya uongo, hata kama ni vya ukweli ni kwenye makuzi. Mbona sasa hivi kijana ukimwambia Doni ndio mtu hivi anakataa, Doni mkimya, Doni haongei, unaweza kumwona yeye alisikia. Lakini Doni anaweza kukaa naye asiongee. Ila sio watu tunakaa naye karibu, tunaishi naye, tunamjua kama ni mkimya Dogo Janja kwa hiyo.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, wewe kama mkubwa kwa Don Breezy, kitu gani ambacho umewahi kumwambia na kikawa cha umuhimu sana sana na mpaka leo anaendelea kukikumbuka ulivyokuwa ukimuhasa?
Cha kwanza nilichokuwa namuasa katika muziki, nilikuwa najua mafanikio, kwa sababu kabla ya nyumbani kwao kutambua kipaji chake, Mimi nahisi nilikuwa kwanza au wa pili, kwa sababu kuna jamaa mmoja alikuwa ananikuta Doni, kuna watu kadhaa ambao wanamsupport, lakini wengi walishia njiani kwa sababu hawakuamini kesho yake. Unajua kuna mtu anawekeza pesa yake lakini anataka kuona leo leo inatokea. Lakini mimi nimemjenga tangu tunakuwa mpaka anakuwepo hapo. Uzuri mwenyewe unajua na jamii najua, unajua zamani sababu walikuwa wakituona hivi, wakimwona Doni wamemwona Banda, aliona Banda wamemwona Doni. Sasa hivi haipo hiyo, kutokana na kila mtu na mazingira yake industry na utafutaji.
Ndio.
Kisha kwa nimemsupport, alipofika kuna watu wanamshikia. Kwa mimi pia nina familia sasa hivi. Kwa nataka kuzungumza kitu ambacho nilikuwa namsupport sana, cha kwanza. 100 200 yake anayopata katika muziki. Aiangalie sana familia.
Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa.
Kama kijana sasa hivi unaishi Chamazi, vijana kwa tujirasimishe masuala ya usafi kimazingira, tumalizie na wewe tuendelee na wazee wetu hapa. Kitu gani hasa cha kwanza huwa unakifanya ukiwa unatoka nyumbani kwako kwenye swala la usafi?
Cha kwanza kabisa ni kuweka mazingira nyumbani yakiwa safi kwanza ninapoishi, kwa sababu usafi unaanza nyumbani. Umeshaona mimi kabla sijatoka lazima niweke kila kitu changu sawa kama kijana. Ukijua usafi wa mwili na vitu vingine mpaka ninapotoka muonekano mbele za watu. Maana kitu kingine pia sasa hivi dai inabidi nikitoka na najipanga. Unajua mdogo wangu anajidai kuwa kubwa. Kwa sisi wengine anatupa ukubwa, kwa inabidi mimi nikiwa niko obvious stock bro sasa hivi.
Inabidi utoke mfukoni una amna bisa 200,000 300,000.
Ndio maana sometimes kwa sasa inatia sana huruma kwa mdogo wangu, vipi fresh poa bro. Hii namba sinapokea fresh na wewe poa, nimeiona mdogo wangu imeingia. Unajua ishakuwa noma, kwa tunashukuru riziki anayopata. Yaani inatembea kwa mama washikaji, kwa tunamshukuru Mungu.
Doni
Anta.
Nilimuuliza unanipenda, akajibu nakupenda dia. Nilimuuliza utoniacha, akasema tama dhaifu atavumilia. Mbona mbali amekwenda, amechenji yani kabadilikia. Yani amekwenda, sidhani kama tanirudia. Shahidi Mungu wangu, shahidi marafiki zangu. Nilimpenda yeye, nilijiziki alizike mwenzangu. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye. Mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananipokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kama umeme shakatika, yani ndani giza, penzi letu limeingia miujiza. Alisema kilia tanituliza, kikwapi leo? Yendo alikuwa najua madhaifu yangu, alikuwa mtunza siri zangu, anajua kila kitu changu. Leo nitaika wapi sura yangu? Alofanya nichukie mapenzi nie, nione kila mtu muongo nie. Alofanya nilie kila siku lie, ananitesa mama. Nilionekana fala kisa yeye, nilionekana mjinga kisa yeye. Mbele za watu wanapanda mkubwa yeye, yana ananipokea. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Kafanya kusudi, anajua nampenda. Kafanya kusudi, yani mbali amekwenda. Zesta Doni Breezy Wajina Platinum wa Zesta, mwanangu Banda Zesta, mwanangu Bakayoko, mwanangu Elanga Zesta.
Baba Mudiki Naosha Family Manager the boy Dadi Nasili Chitoto Twende macho Kaka Kuveta.
Bana, tulikuwa na mazungumzo na Banda ambaye ni moja ya watu wa karibu sana ambao walichangia na kuendeleza kukuza kipaji cha mwanamuziki Don Breezy. Ukikaa na Banda akikupa story nyingi za Doni, unaweza kusema kweli Doni amestahili kuwa pale. Tumemsikia kijana wetu hapa ambaye mimi kijana mwenzangu.
Ndio.
Faza kwanza, mama umeongea sana. Katika haya ambayo amezungumza kijana, unaamini katika asilimia ngapi kuhusiana na Banda kumjenga Don Breezy?
Ni asilimia yani 90. Alimjenga sana. Alimjenga sana Doni. Na tunamtegemea mpaka leo. Bado yupo naye. Na sisi bado tunamuhimiza kwamba awe naye.
Ikitokea vijana hao wawili sasa wameachana kwamba bwana Banda fanya mipango yako na Doni afanye mipango yake, kwa maana hata ya kukosana. Kwanza kama wazazi mtajisikiaje na nini mtafanya ili kurudisha muungano wao?
Huwa tutajisikia vibaya sana. Na hata hivyo huwa wakati mwingine unajua vijana inakuwa wanaweza kaongea hapo wakakosana, lakini tunaweka pamoja. Naambia bwana huyu ni kaka yako. Akikosea mnakaa pamoja, mnarekebishana. Mmeshindwana mnakuja kwetu tunaweka sawa. Basi mambo yanaenda vizuri. Kwa kweli hawajakosana.
Hawajakosana.
Wanaenda sawa. Na
Sawa. Mimi nataka uniambie mzee wangu, mwanamuziki gani wa muziki wa Singeli unampenda sana ukimtoa kijana wako? Yawezekana unasikia tu majina na wewe unaanza kuyakaa kichwani. Na kwa sababu mwanamuziki kijana wako ni mwanamuziki, basi yawezekana ukawa umeupenda muziki kwa kukupitia yeye, lakini je, mwanamuziki gani unayempenda sana muziki wa Singeli?
Mimi bwana kwa majina hata sielewi. Yule aliyoimba wimbo ule wa kuisifia Simba yule sijui anaitwa nani yule.
Yupi, Msaga Sumu au Dulla Makabila?
Dulla Makabila yule.
Dulla Makabila yule.
Alisema siachi Simba nani?
Je, mnatamani kujua muziki ili kujua faida yake na kuendelea kumsisitiza kijana aendelee kukomaa?
Kujua?
Yani kujua tu hata biashara yake inavyofanyika ya muziki. Ukiachana na hizi shows ambazo wanakupigiana simu, bwana mwanamuziki una show hapa hivi na hivi.
Sisi tunatamani awe kama wanamuziki wengine. Awe na vitu vya kimuziki. Na sio kama hivi vya deiwaka sijui pana nini wa nini, awe anaeleweka kama wanamuziki wengine maarufu. Ndio tunataka afikie pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama atamjalia. Aache utoto, aache ujana, aache kila kitu. Apambane na muziki, na kila siku nawaambia pambana na muziki kwanza. Achana na mambo mengine ya starehe kama nini. Na bahati nzuri havuti sigara wala hanywi pombe. Kama anafanya hayo mimi sijui.
Mimi pia sijui kwa kweli.
Naona? Lakini siwezi Na kila nikiuliza kwa marafiki hayo hana.
Na sijawahi kumshuhudia.
Ndio maana wengine utasikia yule Doni amekuwa kama mzee bwana, hataki hata nini bwana kuonja kidogo nini, yeye majuisi tu.
Juisi.
Hata kwenye nini yake huko majokofu yake anajaza majuisi tu ya kila aina basi. Ndio ulevi wake.
Sawa. Bi mkubwa. Hivi Doni pale alipofikia, amefikia umri wa kuweza kuoa kweli?
Kwa umri wa sasa hivi, watoto wa sasa hivi tayari kafikia. Ila wa zamani bado, ila wa sasa hivi tayari.
Tayari kafikia. Kwa hiyo tunamweka wapi sasa kwa maono yako? Kwa sasa hivi au kwa zamani?
Kwa sasa hivi tayari kafikia, kwa sababu umri ule aliokuwa nao ana uwezo wa kumiliki mke.
Ana uwezo kumiliki mke. Na visenti anatengeneza.
Na hela anayo, kwa sababu mke anataka kutunzwa. Kwa sababu mke ukishaoa ujue wazi ushachukua familia tena 8 hizo.
Kutunzwa.
4 kwako, 4 kwake. Likitokea kule tena useme nyinyi mmezidi tena kila kukicha nyie tu, hapana. Ukishachukua mwanamke basi ujue wazi ushachukua kila kitu.
Ni binti wa aina gani ambaye unatamani awe mkweo?
Mimi mpango ya ndoa, mipango ya nini najua Mwenyezi Mungu, ila binti ninayemtaka mimi kwanza awe Muislamu wa kwanza, wa pili mtoto anayojistiri ndio ninayemtaka mimi.
Anayejistiri. Tofauti na hapo huwezi kabisa kukubali.
Yani itabidi tu ndo sina jinsi, kwa vile mwenyewe ameshapenda, lakini napenda mtoto ajistiri. Mimi napenda mtoto akija kwangu, mtoto mwanamke amevaa vizuri kama dela lake amevaa, lakini sio amekuja huko amevaa kitopu chake sijui, amekuja kuvaa sijui kisuruali chake. Kwa kweli siko pamoja naye kwa vile mwenyewe tu amempenda basi, lakini mimi mazingira yake kwa kweli kwangu sihataki.
Kwanza kabisa nitanyonga tai, t-shirt na jinzi nitatupa kidogo. Au sio bana? Mzee, tumemsikia mama amezungumza. Mimi nataka kujua ikitokea Don Breezy ameoa, ni vitu gani hasa utamuasa kwa ajili ya kutunza familia yake mpaka kufikia umri ambao wewe na mama mmefikia leo?
Maisha ya ndoa, kwamba watu wanaishi vipi, na mwanamke anatakiwa aenziwe vipi. Sio kila wakati wewe ukija inatakiwa ukali, si ufanyeje na nini, maana najua watu wanakuwa hivyo. Nitakuacha mimi, si nitafanyaje? Natakiwa uishi naye, kwa sababu hata sisi tunaoishi na wazazi wao sio kwamba watutendei maovu, wanatenda maovu lakini unavumilia. Ukiona kwamba maneno mengi unatoka kidogo unazunguka, ukirudi tena sio lile. Tunataka namna hiyo.
Nataka namna hiyo. Sawa, bi mkubwa, ni miaka mingapi mpaka sasa hivi toka ameanza kuimba mwanamuziki, ukihesabu ako nayo?
Kwa kweli hata sikumbuki.
Ukumbuki.
Ila naona muda kidogo.
Muda kidogo. Sawa, mimi nataka muachie neno. Mama utasema, lakini pia baba utasema, vijana wenu wanaowatazama sasa hivi, hasa hasa wanamuziki, mtawaachia neno gani?
Mwanamuziki, kwa sababu kusema kweli mwanamuziki hata mtoto wako yani kijamii akiwa mwanao mwanamuziki, mwanamuziki yani bora kazi zote hizi duniani enda kwa mtoto mwanamuziki. Kwa hiyo anadharaulika kutokana na mwanamuziki anaitwa ni muuni. Unanisikia hapo baba?
Ndio.
Mwanamuziki anaitwa ni muuni. Yaani ukiwa wewe mwanamuziki basi namba mtoto wa fulani mwanamuziki. Mwanamuziki naye kazi, kazi ya kusuka nywele, kazi ya kuvaa hereni, kazi ya kuvaa kidani, kama mwanamke avae kidani, mwanamke avae, mwanamume avae kidani, unasikia sijui hapo. Kwa hiyo mtoto wako anakuwa kama anadhalilika fulani. Unaona? Ndio maana mimi mwanangu nilimwambia pamoja nayo, wewe mwanamuziki mwanangu, napenda muziki. Lakini kama unavaa sijui vidani si kitu gani wakati unafanya hiyo kazi yako. Lakini sitaki uvae hivyo vitu. Yao Yasiri wanakuambia, wewe kaka kasuka. Umeona kasuka kaka, kipindi hicho mwanzo walikuwa wanamfuatilia huko wanakokwenda. Na maredio yake pembeni, leo wanaenda kushuti wapi sijui, wanakwenda wanakimbizana wanakwenda kweli wanamuona. Ila kijapa Banda nilimwambia Banda mimi kwa sababu Banda namuingizia Banda hapa saizi.
Ndio.
Banda mtoto nimempenda sana. Banda namuona kama mtoto nimemzaa. Banda kwanza ana heshima. Unanielewa hapo?
Ndio.
Pili anatujali kama tumemzaa. Anatupa support kubwa sana. Na mpaka anafikia hivi leo unavyosema anafikia pamoja na kipaji chake. Lakini Banda niye muongozi. Wengi walikuwa naye lakini wengi walimu, kwa sababu mwanangu ana hasira sana. Hilo nalijua. Usimkorofishe hata kidogo.
Na wakimya ndo walivyo hivyo.
Yaani ukimkorofisha kidogo wewe bwana kashakuacha. Hakutaki tena. Unaona? Na kusamehe hajui kusamehe upesi. Ana tabia ya kuweka kwenye nafsi yake. Lakini Banda alimuelewa.
Mzee wangu DJ wake mwanamuziki Twende Macho, wenyewe wanavyomuita Twende Macho. Kijana wa aina gani na unawezaje kumzungumzia Twende Macho?
Macho yuko fresh sana. Macho ndo kama kioo chake yani. Na mtoto yuko safi kabisa na nidhamu. Wala hatujaona anakorofishana naye.
Wasanii wamekuwa mara nyingi na desturi ya kupishana pishana na ma DJ wao. Vipi ikitokea Macho na Doni wamepishana alafu wameamua kuto kufanya kazi tena, kama ambavyo leo tunaona kwa Bala MC na DJ Mushizo, tunaona kwa Mchina Mweusi, lakini pia pamoja na Aba Boy. Hiyo itakuchukuaje kama faza wa vijana hao wawili? Maana yake wote ni watoto wako wamekusha kuwa.
Kama watakorofishana itabidi mimi nimuite.
Ikiwezekana na fimbo watandike kabisa.
Naita namuuliza. Kwani huwa wakati mwingine inatokea siku moja moja. Naweza ikawa show sehemu akimuita haji, pengine anajifanya amelala nini, show inakuwa Kwa sababu hawezi kwenda bila.
hamna tena. Kwa kumbe ilishatokea ile la kuto kufika
kwenye huwa inatokea mara moja moja. Wakati mwingine na yeye anachoka, pengine show za mfululizo, basi anakwenda anajisahau. Unaona? Ajisahau basi na kazi tena hakuna. Sasa napotokea hapo lazima Doni naye Apaniki, achukie. Kwa sababu umeshamkosesha nini?
Fedha.
Kazi. Kwa hiyo huwa namuita, naelezana hapa, bwana mimi nilipitiwa sijui hivi na nini. Sasa unapitiwa kwa nini uzime simu? Simu ilikuwa haina chaji. Unajua kila mtu anaweza sababu zake.
Anatafuta sababu zake.
Kumbe amezima makusudi ili aweze kulala.
Ndio.
Kwa hiyo tunayatengeneza hapa naisha, lakini sio mara zote.
Sio mara zote. Umoja wenu wa baba na mama hapa una miaka mingapi mpaka tokea ndoa yani?
Na miaka mingi, maana toka 76 muoa huyu mpaka leo.
Au ulipomuoa mama pale
Sijabadilisha wala sijaongeza mwingine wala ndio huyo huyo.
Ndio huyo huyo. Hujaongeza kwa maana hujataka au tu ni kwamba hujaamua kufuata dini?
Moyo tu. Kwa sababu dini inatakiwa niweke hata wanne hapo.
Moyo tu. Hata wanne hapo. Mama angepokea?
Atapokea tu, kwani hata akiwa kikongwe.
Au utasemaje atapokea sasa?
Nasemaje? Kwa mwana mama hata awe ameinama namna hii, lakini ukimwambia mimi nakuchukulia mwingine hawezi kukubali. Jinsi ya Mwenyezi Mungu alivyowaweka.
Alivyowaweka.
Lakini wewe sasa ndio unafanya hivi.
Tunda lake sasa liongezeke na mtu mwingine anakula pamoja.
Sasa mimi ndo napenda.
Wewe ndo unapenda yeye sasa ulomchukua wa mwanzo.
Na inataka kidini haitakiwi umwambie kwamba mimi naenda kuoa.
Haitakiwi umwambie.
Yaani siku nakwenda kuoa ndio inatakiwa unamwambia bwana mimi leo naenda kuoa. Kidini.
Kidini hiyo.
Sio bwana mke wangu mimi nataka kwenda kuoa, si kweli.
Si kweli kabisa.
Hakuna.
Kwa hiyo ikitokea Shafia anaoa wake wanne watatu, kwako wewe ni hamna shaka kabisa.
Na aoe.
Na aoe.
Na aoe tu. Lakini awe anaishi nao. Sio kuoa kama hivi wengine hao wanaoa ili kwa kuangalia kwamba jina tu kwamba ameoa bwana wanne, kumbe ameoa wamepita tu.
Wamepita tu.
Uoe uishi nao.
Doni, Doni, Doni. Zavela huyo.
Achanki Baba Nasma.
We mama we, mama we, sa unajuta nini? We baba we, baba we, sa unajuta nini? Si ulijikuta matawi mi ukanivimbia, statasi zako mabwana kunipostia. Si ulijikuta matawi mi ukanivimbia, statasi zako mademu kunipostia. Sa nitakubloku vipi? Statasi zangu utaonaje? Mi nitafutaje namba zako navovimba utaona. Sa nitakubloku vipi? Statasi zangu utaonaje? Mi nitafutaje namba zako navovimba utaona. Hasa baba unavimba nini? Ungekuwa na hela labda, hauna cha kunivimbia mimi, hata viwanja uvijui baba. Hasa baba unavimba nini? Ungekuwa na hela labda, hauna cha kunivimbia mimi, hata viwanja uvijui baba. Kwanza so shida zangu, shida zako, mtandaoni unajisumbua kuposti mademu zako. Kwanza so shida zako, mtandaoni unajisumbua kuposti mabwana zako. Aya, sa nitakubloku vipi? Statasi zangu utaonaje? Mi nitafutaje namba zako navovimba utaona. Sa nitakubloku vipi? Statasi zangu utaonaje? Mi nitafutaje namba zako navovimba utaona. Ehe, hivi unamjua Doni wewe? Habari ya mjini sasa hivi kuvimbiana, wakiposti usiku na mimi naposti mchana. Habari ya mjini sasa hivi kuvimbiana, ukiposti usiku na mimi naposti mchana. Mwendo kuvimbiana, unamvimbia, akivimba na wewe unamvimbia. Mwendo kuvimbiana, unamvimbia, akilingana wewe unamlingia.
Up on this one.
Doni, nilizani nimepata, nimepatikana, Nipagawe, nipagawe. Akiondoka asubuhi kurudi tumolo, mvivu wa kupika kwetu kila siku viporo, tena kwake sina zuri mabaya tu, kila siku mama kunitoa kasoro. Nikisema lalame nitamlalamikia nani? Siri zangu za ndani siwezi weka zalani. Mapenzi ya kweli nasikiaga kwa wenzangu, ila vilio maumivu ndo vya kwangu. Kwa sasa moyo wangu naweka bize, kupenda kuna nafasi. Moyo wangu naweka bize, nsiishi kwa wasiwasi. Kwa sasa moyo wangu naweka bize, kupenda kuna nafasi. Moyo wangu naweka bize, nsiishi kwa wasiwasi. Kwenye swala la mapenzi labda na bahati mbaya, kila nayempata na kuwa mama mbaya, labda siyawezi, kila mda na kuwa fala, mpaka nawaza nende nkatoe kafala. Ulivoniacha nilijitafuta, sasa shajipata, unanifata muni natakata, nini unataka? Akiondoka asubuhi kurudi tumolo, mvivu wa kupika kwetu kila siku tena kwako sikuwa na mazuri mabaya tu, kila siku mama kunitoa kasoro. Nikisema lalame nitamlalamikia nani? Siri zangu za ndani siwezi weka zalani. Mapenzi ya kweli nasikiaga kwa wenzangu, ila vilio maumivu ndo vya kwangu. Kwa sasa moyo wangu naweka bize, kupenda kuna nafasi, kuna nafasi. Moyo wangu naweka bize, nsiishi kwa wasiwasi, kwa wasiwasi mama. Kwa sasa moyo wangu naweka bize, kupenda kuna nafasi, kwangu hakuna nafasi, hakuna nafasi. Moyo wangu naweka bize, nsiishi kwa wasiwasi, kwa wasiwasi mama. Hivi unamjua Doni wewe? Mbagala ndo nyumbani wewe. Hawe mwanangu Promeka, hawe mwanangu Banda, Tunda Kapachino, Director Skaba, hawe Friends Watanabe, GZNM, GZNM.
Tumerejea baada ya tatu za uswazi. Kulikuwa kuna kabari, lakini pia kulikuwa kuna mchape. Tulianza na mchape, tumechapana vidogo vidogo hapa na nini, tumekula stori nyingi sana na wazazi wetu hapa ambao kama wazazi wa Doni, basi na mimi pia ni wazazi wangu, kwa sababu ni kijana mdogo toka 76 hao wamepanga, wameenda kufunga ndoa, wamechukuana, leo wamekuwa na familia ambayo ina Yasiri, ina Don Breezy na wengine ambao wapo huko. Mimi ni nani nisiwe mtoto wao? Bana, tuko hapa kwenye Ushubwada. Nataka waniambie kwa lugha yao wakiwa wanasalimiana salamu ya aina yote, iwe jioni, mchana, asubuhi. Ni salamu inasalimiwa vipi, lakini pia maana yake. Ndiyo mama, naona baba akutumia kipaza moja kwa moja wewe huko.
Zile asubuhi tunaita habari za mandau.
Za mandau. Hiyo kindengeleko, kiao, makua, hiyo kipogolo.
Kipogolo.
Ah, safi kabisa. Ambao ndo habari za asubuhi.
Asubuhi.
Hebu rudia tena.
Habari za mkuyumuka ama habari za mandau.
Habari za mandau. Mkuyumuka ndo kuamka. Ah, hiyo nimepatia hapo. Ah, sisi wale wa Kiswahili wazee wa kunyumbulisha pale unaambiwa Kibantu kilipatikana vipi ndo nasikia huko kumuyuka. Fanya masiala nini? Hiyo ndo kipogolo hiyo. Mzee na wewe ni wako huko kumbe njia moja au? Ah, mwenyewe umeamua kukaa pale pale. Bana, mimi nimefika nyumbani kumbe ni watani, kwa hiyo hamna shaka kabisa. Mimi huko Lindi nyumbani Matumbi, wananiita kijukuu la Kinjikitile mpwa la Mazengo, kuniita Slizi tumeka na kwa pole kinoma noma, kuniita Tando inakuwa safi ile safi kabisa tu. Na siku hizi wananiita Kilwa Prince Dodoma King. Nyuma ya kamera ninaye magari ya Mwita, lakini pia bila kusahau anaitwa Dapambe TZA, wanapenda kumuita Daudi Pangaya, au sio bana? Siku hizi ameamua kwenda na upara tu hao wapiga picha hawa. Mwanangu kabisa anaitwa Shirima, ndo suka alitufanikisha kutoka Mikocheni mpaka kufika Charambe huku Manchester.
Kuna siku tarudi tena kuuliza kwa nini kuliitwa Manchester, na wazazi hawa hawa na wengine ambao wanapakana nao watatuambia kwa sababu gani waliitwa Manchester. Kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili mpaka 2 kamili za usiku. Marudio inakuwa ni Jumanne saa 6 kamili mchana, lakini pia Jumatano saa 5 kamili za usiku mpaka saa 6 usiku. Bila kusahau Ijumaa saa 5 pale, kabla ya kuruhusu wakina Mzee Ngaona, kina Binyamongo pale kwenda kuswali, Nyamoto kwenda kuswali, kumrazi mama nimekosea jina. Ndio huwa tunaanza sisi, alafu baada ya saa 6 pale basi. Lakini muda wa mawaidha huwa tunawaruhusu tuendeni kwenye mawaidha, lakini kijiwe namba msiache. Usitoke mpaka wiki ijayo tena. Bye bye.